Presha ya uchaguzi mwaka 2017. Tunategemea safari hii kwamba mwelekeo wetu ungekuwa ni mmoja tu, kwamba Watanzania wanahitaji maendeleo. Tumeafikisha kwa kiasi gani? Watanzania wameona mabadiliko kiasi gani ndani ya jamii zetu? Badala yake tumeona pia kwamba Mheshimiwa wa Arumeru alipata uthibitisho kwamba madiwani waliohama kupitia Chadema ni watu ambao walipokea rushwa ili kuhama Chadema. Lakini PCCB hawajafanya kazi yake. Tumeona aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM juzi tu hapo katuhumiwa kwa kukutwa na watu na kunywa nao soda, amekamatwa, yuko ndani mpaka leo. Lakini watu ambao wametuhumiwa kwa kuuza udiwani, kwa kupewa hela, kwa kupewa ahadi mbalimbali, mpaka leo hawajashughulikiwa, na badala yake wamepewa nafasi za kugombea ndani ya vyama vingine na leo ni madiwani kupitia hivyo vyama. Ninachotaka kukisema leo ni kwamba Watanzania tuchague kwamba tunataka nini, kipaumbele chetu ni nini. Kama kweli tunahitaji kuonesha kwamba tunakubalika, ni kwamba wananchi kiasi gani ambao wameshapokea maendeleo mpaka leo. Pesa ambayo tunaenda kuitumia kurudia uchaguzi wa Singida ni pesa ambayo ingejenga hospitali Geita, kina mama waepukane na vifo vya mama na mtoto. Pesa ambayo tunaenda kurudia uchaguzi wa Kinondoni ni pesa ambayo ingeweza kupatia wasichana sanitary pads wakabaki mashuleni. Pesa ambayo tunaenda kurudia uchaguzi wa Siha sasa ni hela ambayo ingewapatia hata wakulima kule vijijini mbegu pamoja na mbolea ili waweze kulima vizuri, ili waweze kupata manufaa. Kwa tunategemea sasa, ingekuwa mkazo wetu ni kuona kodi zetu zinatumika namna gani kutuletea maendeleo. Badala yake imekuwa ni soko kwamba tunanunua kiasi gani, tunabadilisha upepo kiasi gani. Sasa sidhani kama huu ni muda mwafaka wa kufanya hayo maswala. Kwa mimi nimekuja hapa na nimekuja kuzungumza na nyie kama Upendo Peneza, kama mwananchi, kama mwakilishi, kwamba tunaenda kupoteza pesa huku hawa watu wakiwa hai. Tunaenda kupoteza pesa, hawa watu hawajafukuzwa na vyama vyao. Kama mtu anahitaji kwenda kumuunga mkono Rais Magufuli, simama ndani ya bunge, sema mimi namuunga mkono. Tuachie chama chako kama kitakufukuza, ili jamii sasa ikuone kwamba kumbe mbunge wetu anatutakia maendeleo, mbunge wetu anataka tupate maendeleo na Mheshimiwa Rais anatuletea maendeleo. Chama chake kinamfukuza kwa sababu amempongeza Mheshimiwa Rais. Na sidhani kama kuna chama cha siasa kitakachomfukuza mbunge wake kwa kumpongeza Rais Magufuli kwa kufanya kazi. Kwa kama kuna mtu na Watanzania wengine wanaoendelea ambao yeye anajiona kwamba anachohitaji ni kuunga mkono juhudi za Magufuli, sio kwa kuwaingizia Watanzania gharama ya nyongeza. Tunaenda kwenye uchaguzi, tunatumia hela, vyama vinatumia hela, serikali inatumia hela, hela ambayo ingetusaidia kupunguza umaskini. Kwa leo ukiangalia hata katika mitandao ya kijamii, katika vyombo vya habari, ni nani ambaye hajaguswa na kusema Upendo anahitaji kufanya press conference? Tuulizane, nyinyi ni waandishi wa habari. Ni kitu ambacho kimesambaa. Na cha zaidi ni kwamba nahusianishwa na kutaka kuhama chama changu. Sasa mimi habari niliyowaletea ni kwamba sifurahishwi utoke CCM uje Chadema. Kama ni wa viti maalum akifanya hivyo, tunaweza tukaelewa hakuna gharama itakayoingia. Lakini wabunge wa majimbo, na kibaya zaidi ni kwamba hawa watu baadaye inawezekana wakapewa fursa za kwenda kugombea majimbo yale yale. Hasa unachokikimbia ni nini? Ulikuwa mbunge kwa jimbo hilo hilo, ukirudi kwa chama kingine unabadilika sura. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu, wananchi kwa ujumla wao, kama hawa viongozi na hii hamahama inayoendelea watarudi kwa migongo ya vyama vingine, ninawaomba Watanzania wasiwachague, kwa sababu gharama inayotumika kwenda kwenye huo uchaguzi ni gharama ambayo ingekuletea hospitali, ni gharama ambayo ingenunua sanitary pads watoto wetu shuleni, wasichana wakasoma vizuri, ni gharama ambayo ingeweza kuboresha maisha yetu kwa namna moja ama nyingine. Lakini taifa leo ni kama vile tuko 2020, ni kama vile ni mwaka wa uchaguzi. Tunabadilisha focus. Kama taifa, kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inataka kuja mbele na kujivuna kwamba imefanya kazi, sio kwa kurubuni, kwa kuhonga watu kwa tuhuma ambazo hazijashughulikiwa mpaka leo.
Ni kwa kuja mbele na kutuambia mmefanya nini ili tupate sababu ya kuimba Chama cha Mapinduzi. Tuoneshe kazi iliyofanyika ni ipi na sio kununua watu na kuingizana kwenye gharama nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi wito wangu wa leo kuwaita nyie leo ni kuambia kwamba sipendezwi na hichi kitu na kilaani kwa nguvu zangu zote, kwa sababu tunaingiza watu kwenye gharama. Ninaelewa ndani ya vyama vya siasa kuna changamoto zake, na mimi nina changamoto zangu nazozipata ndani ya chama cha siasa. Sio sehemu nzuri sana, sio sehemu ya amani sana, kuna changamoto nyingi. Lakini pale ambapo Watanzania wameingia gharama kwa sababu yako, pale ambapo kodi zetu zimetumika kukuweka pale, tusaidie tu mpaka baada ya miaka mitano. Miaka mitano ikishaisha, agana nao salama, au vumilia mpaka 2019, kwa sababu katiba sasa itakuruhusu kwamba ukihama 2019 hatutaenda kwenye uchaguzi mwingine, tutavumilia mpaka 2020 kwa sababu kuna muda wa kurudia uchaguzi. Kwa hiyo ninawashauri wale wanaotaka kuunga mkono kwa maana ya kuhama, basi wasubiri ule muda unaoruhusiwa kikatiba mwaka 2019, wahame kipindi hicho ambapo nchi haitaingia gharama yoyote ile kupata mwakilishi mpya. Asanteni sana.
Unaweza kuendelea. Mimi naitwa Elizabeth kutokea gazeti la Nipashe.
Nasikia.
Lakini ndio nataka na maswali mawili. Huenda unajua kwa sababu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Ilikuwa imesambaa kwenye mitandao kwamba huenda na wewe ukahamia huko, lakini umetuonyesha kwamba hauna nia hiyo. Nataka kujua ilikuwa labda ni wazo lako kuhamia huko, lakini baadaye upepo ukabadilika ukabadilisha mawazo. Hiyo ni swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, umezungumzia kwamba hata kama wanahongwa basi wasubiri, sijui wafanye nini. Nataka kujua hilo neno ambalo umesema wanahongwa, una taarifa zozote kwamba je, wanahongwa, na kama labda kuna watu ambao wamesha labda wafanya negotiation kwa ajili ya kuhongwa, una taarifa zozote, una ushahidi wote ambao unaweza kueleza?
Na mimi nauliza hapo, swali langu linaungana na dada hapa, naitwa Abdul, natokea Clouds FM. Yaani nataka nifahamu kwamba umesema kwamba kama kuna watu wananunua watu waache. Dada amesema useme labda kama wewe una huo ushahidi wa hicho ambacho umekizungumza, lakini kuna upande mwingine unasema hawa watu hawanunuliwi, huwa wanajiuza wao wenyewe. Pia ni baadhi ya upinzani wanazungumza hivyo, lakini tunataka tufahamu pia, umekaa na Lazaro Nyalandu kama mbunge mwenzako ambaye ametoka chama hiki kuja chama chenu na kuzungumza naye haya ambayo unatuambia wewe muda huu kwamba unachukizwa na hiki, na kama ulimwambia yeye alikuambia nini hiki ambacho unatueleza?
Mbali na Lazaro Nyalandu, hata Mtulia ni miongoni mwa wale wabunge wa vyama wa upinzani, pia mnaweza mkakaa pamoja mkashauriana. Je, mmejaribu kufanya hivyo?
Naomba nijibu yafuatayo. Kwanza kuhusu swali lako la kwamba mimi ni miongoni mwa watu wanaosema kama wanataka kuhama na vitu kama hivyo, inasemekana hivyo.
Semwa.
Niseme tu mimi sijatamani, sijataka kuhama kwa maana ya mimi, kwa maana ya leo, wala sijafuatwa na mtu kwamba anifanye ili nihame. Na nadhani mimi nilivyogombea mwaka 2015 nilikuwa na akili zangu timamu. Mmoja kipengele ambacho kiko kwenye katiba kwamba anayegombea na akili zake timamu. Kwa mimi niligombea kupitia Chadema nikijua kabisa kwamba CCM ipo. Kwa hiyo sisemi kwamba maisha yangu yote mpaka namaliza siasa nitakuwa hapa ama hapa. Nachoweza kusema ni kwamba nimeapa mwaka 2015 mwezi wa 11 kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa nafasi ya ubunge. Namuomba Mungu anisaidie muda wangu wa ubunge niumalize salama na nitoe utumishi uliotukuka, na yale yote ambayo nilikuwa nikiwaza kuyafanya kabla sijawa mbunge basi niweze kuyafanya, kwa sababu nimepata nafasi ndani ya bunge ya kuweza kuwakilisha yale yote ambayo nilitamani kufanya. Kuhusu masuala ya kuhongwa, Mheshimiwa Joshua Nassari kupitia nafasi yake kupitia madiwani alikuja na ushahidi unaoonyesha kwamba hawa watu Wana ahadi na kuna vitu wanapewa ili waweze kuhonga, ili waweze kuhama. Masuala ambayo hayajafanyiwa kazi hadi leo. Masuala ambayo hatujaona hata PCCB ikiita hawa watu kwenda kuwahoji. Badala yake tumeona anayetuhumiwa akipandishwa nafasi na kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunakuwa ni watu ambao hatuimbi wimbo unaotakikika kuimbwa. Tunasema kwa upande mmoja tunapunguza gharama, kwa upande mwingine tunaziongeza. Mheshimiwa Magufuli juzi amesema tumeokoa 1 billion US dollars kwa ajili ya watu wanaozisafirisha nje. Lakini kuna hela tunaziharibu sisi wenyewe humu humu ndani. Kuna hela tunaziharibu wenyewe humu humu ndani. Kuna hela tunaziharibu wenyewe humu humu ndani. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaangalia tunahitaji nini, nini ambacho ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo kwa tuhuma ambazo zimeisha kuwepo ni sababu tosha za kusema kwamba watu wachunguzwe. Ninaelewa kwamba kwenye vyama vya siasa kuna frustration zake. Nyalandu inawezekana ana sababu zake ambazo zimefanya ahame, ziheshimiwe. Lakini hajasema kwamba yeye ni kwa ajili ya kuunga mkono, yeye ameondoka kwenye kile chama. Inawezekana na frustration zake ambazo alikutana nazo, na kwetu hatutekelezi lolote kwa maana ya kuwa serikali, kwa sidhani kama kuna lolote ambalo tunalifanya per se, lakini itakuwa ni kitu ambacho kitatupatia kidogo wasiwasi kwamba umekuwa mbunge ndani ya eneo husika, tunarudi tena katika eneo husika. Kwa nini? Nachotaka kukijenga hapa ni kwamba acha watu waoneshe tofauti zao ndani ya vyama vyao, ili basi chama kikufukuze, then tupate huku sababu ya kusema huyu mtu ni wa kipekee kwa sababu ya moja mbili. Turuhusu, kwa sababu lazima watu wawe na mtazamo tofauti, na hata swala zima la nchi kwa ujumla wake ni lazima tukubali kwamba watu wanafikiri tofauti. Lazima watu wanafikiri tofauti, watu wana sababu zao. Lazima hilo pia tuweze kulikubali ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo naweza nikazungumzia hivyo. Kwa lakini kwa wale ambao tetesi zinasemwa, kuna watu ambao walishutumiwa kwa ufisadi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema huyu ni fisadi per se, kwa sababu hatujaenda mahakamani ikawa proved kwamba hawa watu ni wametuibia kweli. Lakini je, chombo ambacho kipo kisheria kinawachunguza? Chombo ambacho kipo kisheria kinafuatilia? Kwa hiyo mimi ninachozungumzia ni kitu kwamba hebu tusiharibu hela kwa maneno tunamuunga mkono fulani. Kama anafanya kazi, anafanya kazi tu. Mimi ninakuwa nasema siku zote, Mheshimiwa Magufuli ile ahadi yake ya kujenga daraja kutoka Mwanza mpaka Sengerema, mimi akifanikiwa mimi nitampongeza, kwa sababu kiukweli sipendi kukaa kwenye feri. Mimi nitampongeza. Sasa chama changu kikinifukuza kwa sababu nimempongeza kwa kujenga daraja, nikaja huu upande mwingine au nikazungumza wananchi wa Geita wakanisikia nampongeza kwa kutujengea daraja ambalo linatusaidia wagonjwa hawatakufa tena wakisubiri feri, alafu wakanifanyia ndivyo sivyo, nadhani itawapa sababu Watanzania wafikiri vinginevyo. Hebu tuwape Watanzania sababu ya kufikiri vinginevyo, lakini sio tuonekane kwamba lengo ni kuharibu upande mmoja kwa kusema kazi hii inafanyika, akati kiuhalisia shida bado ni kubwa sana miongoni mwa wananchi. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kuunga mkono, simama bungeni, pongeza kazi aliyokufanyia. Kwa hiyo kama mbunge wa Siha angesimama akasema mimi kanijengea daraja, migogoro ile ya Wamasai kule imeisha ya ardhi, akasema sasa hivi shida ya ardhi hatuna tena Siha, yote hayo. Afa akabaki tu mbunge akasubiri miaka yake mitano, kwa sababu wale wananchi unaosema unaunga mkono unaenda kuwatwisha tena gharama nyingine ya wewe kukuchagua ukiwa chama kingine au kuchagua mwakilishi mwingine wakati wewe uko hai. Kwa hiyo nilikuwa napitia katiba ya nchi. Nilikuwa napitia katiba ya nchi kuona kama kuna kipengele ambacho tunaweza kutumia kwenda mahakamani ili walau kutaka haya maeneo tusifanye uchaguzi kwanza, ili uchunguzi ufanyike, tuone kweli sababu za wao kuacha katika hayo maeneo, Lakini pia kama mtu anataka kugombea kwa chama kingine, alikuwa mwakilishi wa pale na hakuna mahala ambapo unakatazwa kumpongeza au kusifu mtu ukiwa ndani ya chama kingine, basi hawa watu wasiruhusiwe kugombea kwa maana ya hiki kipindi, kwa sababu wamevuruga nafasi zao ambazo wao walikuwa nao wenyewe. Kwa sababu sisi wananchi ndio tunaoingia gharama ambayo ingesaidia wamama katika kujenga vituo vya afya na huduma nyinginezo.
Umekipata
Sio nimejibu sahihi?
yaani hicho kipengele cha endapo kama inaweza kuruhusiwa kwenda kuzuiliwa mahakamani usifanyike uchaguzi, umekipata hicho kipengele?
Ni kipengele ambacho sijakipata kiukweli, lakini naendelea kupata ushauri kutoka kwa wanasheria. Nimeshakutana na baadhi, tunaongea bado, kwa hiyo tunaendelea kusoma. Kwa hiyo kwa sababu kwa muda bado kapo kidogo, nadhani pia tujipe nafasi ili tuweze kuona. Kwa hiyo kama inawezekana ni kusimamisha maamuzi, waendelee kuwa wabunge, kwa sababu pia bila Mheshimiwa Spika kusaini au kutoa ile barua ya mwisho, wewe bado unahesabika mbunge. Kwa kama inawezekana wao wakabaki hivyo hivyo kuwa wabunge, kwa sababu kuna wabunge ambao walishafukuzwa na vyama vyao, Spika akaendelea kuwalinda hawa watu kwa muda fulani mpaka pale ambapo miaka yao mitano iliisha. Kama hilo inawezekana kwa maana ya kulinda pesa za Watanzania, basi Watanzania tungeshukuru sana.
Ni yani nitaka unieleweshe tu vizuri kwamba umesema, umetoa pointi mbili kwamba labda yani unatamani kwamba wale ambao wanahama vyama kwa sababu wanasema tunamuunga mkono rais wasipate nafasi tena kugombea nafasi kama watahamia upande wa pili, lakini ukaongea pointi nyingine kwamba wale unaweza kukuta kuna wengine wana frustration kwenye vyama vyao, ukasema wale hawezi yani hamwezi kuingilia, yani kama vile unatetea upande wale ambao wana frustration kwamba je, waruhusiwe kugombea kuliko wale ambao wanaunga mkono.
Nimesema kwamba kuna matatizo ambayo yanaweza kutokea yakamtokea mtu ndani ya chama chake. Kuna matatizo yanaweza kumtokea mtu ndani ya chama chake yakaleteleza chama chake kumfukuza.
Okay.
Yakaleteleza chama chake kumfukuza. Then Watanzania kama huyu mtu anaenda upande mwingine, wana wajibu wa kuangalia na sababu zile kwa nini amemfukuza. Kama ni kupongeza tu kwa juhudi na kazi ambayo imefanyika. Huo ni mtazamo wangu mimi. Lakini kuna frustration ambazo kama hazikuletelezi wewe kufukuzwa, unaweza ukatuvumilia mpaka miaka 5 tusitumie gharama kwa ajili yako. Na hapa nazungumzia maamuzi yanayo involve gharama. Na gharama sio za kwako wala sio za chama cha siasa. Ni gharama zinazo involve pesa za walipa kodi ambazo zinaenda kufanya uchaguzi katika lile eneo ukiwa hai. Kwa uchaguzi wa Songea kwenda kufanya uchaguzi wa marudio ni sawa, aliyekuwa mbunge amefariki. Uchaguzi unaoenda kufanya ule wa Longido, mahakama imeamua hivyo, tunaelewa. Lakini kwa nini tu uwe ni kwamba mimi naunga mkono juhudi ya fulani, sasa naondoka? Huwezi ukaunga mkono ukiwa kule. Kwa chama chako kikikufukuza baada ya kumuunga mkono ukiwa kule, then hapo tupate tatizo. Kwa mimi kama ikitokea hilo daraja likajengwa la kutoka Mwanza mpaka Sengerema, nikasimama ndani ya bunge nikampongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga hilo daraja, au tukijengea hospitali ya mkoa nzuri alafu nikampongeza rais alafu nikafukuzwa, wananchi wa Geita wana sababu ya kuniunga mkono kule ambako nitaamua kwenda, kwa sababu ninafurahia juhudi ambazo zinafanyika kwa ajili yao. Kwa hiyo nitasimama, nita acknowledge kwamba hilo jambo limefanyika.
Na maswali mawili. Ningependa kujua unachosema ni msimamo wako binafsi au msimamo wa chama? Hiyo moja. Lakini pili, umesema uchaguzi huu wa marudio unagharimu pesa nyingi za wananchi. Labda kwa uzoefu wako uchaguzi huu unagharimu kiasi gani?
Kama ninakumbuka vizuri, kwa maana ya si uchaguzi, lakini kama unakumbuka kwa uchaguzi ambao ulifanyika Igunga, sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani kuna uchaguzi ambao ushawahi kutugharimu mpaka 1B hivi kama nakumbuka vizuri, kwa maana ya hizo gharama. Na pia kitu kingine ambacho umeuliza, samahani, msimamo wangu ni msimamo wangu binafsi, tafadhali, ni wa kwangu binafsi. Nimeamua mwenyewe nikasema ningependa kuambia Watanzania kile ninachokisikia, kile ninachojisikia mimi, kwa sababu sioni sababu kwa nini ukaunge mkono Kwa kutuingiza sisi gharama. Yaani furaha zako sisi tuingize gharama. Sioni kama kuna sababu.
Mheshimiwa.
Mimi naitwa John, natokea dampya.com. Mheshimiwa, demokrasia haiangalii gharama, na mtu anapohama chama anakuwa anatumia haki yake ya kidemokrasia. Sasa je, unataka kutuaminisha kwamba tunahitaji kukwepa demokrasia kwa sababu tu ya kupunguza gharama?
Swala ambalo nalizungumzia na nafurahi kwamba bora umeliuliza ni swala ambalo tunaangalia demokrasia ndio iliyokuingiza katika nafasi ulionayo. Demokrasia ndio iliyokuingiza katika nafasi ulionayo. Kwa kama ni demokrasia kweli, tungetegemea huyu mwananchi, huyu mbunge, huyu mwakilishi uwe basi labda jimbo analotoka wale anaowawakilisha, sasa kwa sababu ya 1 2 3 wewe mwakilishi wetu fanya hivi. Lakini haya ni maamuzi ya mtu binafsi. Watu wamekuchagua, watu wamepiga kura. Kwa hiyo walipokuwa wanakupigia kura waliulizwa, unamtaka John ama Peter? Unamtaka John ama Peter? Wakasema tunamtaka John. Sasa wewe unaposema naunga mkono juhudi za maendeleo, umerudi kuwauliza? Umerudi kuwauliza? Ama wao walichokuwa wanakitaka kwako? Kwa sababu kwenye siasa za Afrika kuna personality. Yaani hata mimi inawezekana ni force kubwa kwenye jamii kushawishi watu wanichague. Inawezekana watu hawajakuchagua wewe kwa sababu ya chama ulichonacho. Labda watu wamekuchagua kwa sababu wameona juhudi zako unazozifanya kwenye jamii. Hilo nalo lipo, kwamba wamekuchagua kwamba unapitia ndani ya chama cha siasa kwa sababu ndio matakwa ya kikatiba, lakini wewe una influence kwao. Wewe una influence kwao. Hilo umeliangalia katika kupima swala zima la demokrasia. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukarudi kwenye swala zima la kuangalia katiba mpya. Kuangalia katiba mpya. Katiba mpya iliyopita ina mapendekezo iliyoyatoa kwa wabunge wanao, kama itokee mbunge akataka kuacha nafasi ya kwamba aje yule anayefuata. Lakini mimi huo mtazamo nasema kwamba sio kwamba ndio naona unafaa, lakini ni vizuri sasa huu mchakato wa katiba tukaangalia. Hebu tuangalie kwamba Watanzania tunahitaji katiba mpya. Mwakilishi wetu akitaka kutuacha, sisi kama wananchi tuna haki gani? Sauti yetu tuliyoipaza kipindi kile inaheshimika vipi? Yeye anataka kuhama chama, lakini sisi sauti yetu inaheshimika vipi? Kwa hiyo ni vizuri pia swala la katiba kwenye haya mambo yote likaweza kuangaliwa ili lilinde masuala ya uwakilishi, lilinde rasilimali zetu, kwa maana tusitumie rasilimali za nchi vibaya, lakini pia vile vile kuweza kutenganisha hata hizi separation kwa maana ya muhimili hapa juu, bunge na mahakama, kuweza kuzitenganisha, kwa sababu bila kuwa na katiba nzuri inayoelezea hayo yote, ndio maana tunapata changamoto. Unaona nafasi kubwa kama muhimili mkuu kwa maana ya urais, executive inaingilia bunge hivyo kunakuwa na mwingiliano kwa sababu katiba yetu haiko vizuri sana. Kwa ni vizuri kama wananchi pia kupitia hili wakaangalia umuhimu wa kupiga kelele na kupata uhitaji mkubwa wa turudi tunataka katiba mpya, turudi tunataka katiba mpya.
Naitwa Ephraim Bahemu, ni mwandishi wa Mwananchi. Huu msimamo wako nataka kujua unatokana kwamba labda kwa sababu wengi sasa hivi wanawakimbia ninyi, ama hata kama ingekuwa kwamba watu wengi wanatoka CCM wanakuja upande wa upinzani, ungeendelea kuwa na msimamo kama huu? Swali la pili, umezungumzia kwamba watu wanaweza kaunga mkono wakiendelea kuwa katika nafasi walizonazo. Je, mifumo ya vyama vya upinzani inatoa mianya kwa mtu kuweza kukubaliana na itikadi au juhudi za upande wa pili?
Nianze na swali lako la pili. Kwa muda ambao nimekaa bungeni sasa miaka miwili, nimeona wabunge wa upinzani wakisimama na kushukuru serikali kwa kupeleka mradi wa umeme katika vijiji fulani fulani na fulani na fulani. Wapo wanaosema kwa kile ambacho kimefanyika. Na mimi mwenyewe ni kati ya watu ambao nimeishukuru serikali kwa kusaidia wananchi wa Katoma waliokuwa wanasumbuliwa na mgodi wa GGM kwa sababu ya milipuko, mradi wa maji Kasama kuhujumiwa. Ni kati ya watu ambao wameshukuru bungeni kwa sababu serikali ilitikia na waziri akaja kusikiliza wananchi na kero zao. Niliwashukuru.
Nilishukuru serikali kwa kufanya hivyo. Ni swala ambalo halijawahi kuniletea shida mpaka leo wala kuulizwa. Lakini nilisema kile kizuri ambacho kimefanyika. Kwa kinawezekana mtu akasimama akasema ninaunga juhudi za ninashukuru serikali ambayo kiongozi wake ndio Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuleta huduma 1 2 3, kwa kuwasaidia wananchi wangu 1 2 3. Kwa hiyo sio lazima uhame, unaweza ukasema na nimeona vikifanyika, na wala hatujawahi kukaa katika kasi ya kuzuia mtu kushukuru serikali kwa kuleta maendeleo ndani ya jimbo lake. Na niseme kwamba swala hili ninachoangalia sasa kwa swali lako la kwanza kwamba Watanzania tunabadilika. Yaani safari yetu ni hii, tumeahidiwa maendeleo, tumeahidiwa mabadiliko, tumeahidiwa kwamba sasa maisha yatakuwa bora. Ni serikali ya hapa kazi tu, tutegemee speed, tutegemee mabadiliko. Badala yake sasa tunarudi tena kwenye kuangalia uchaguzi. Tunaotoka kwenye ile safari ya kutaka kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba je, maendeleo tulioahidiwa mwaka 2015 tunayapata? Tunayapata? Kwa kama hata mtu anaunga mkono atuambie wamefanya nini ndani ya jimbo lake, wamemfanyia nini ndani ya jimbo lake. Hata leo anaunga mkono, alafu atuambie hivi kuunga mkono kuna kuhitaji wewe ukachukue kadi ya chama kingine alafu tuingize sisi, tuingize wananchi wako kwenye gharama. Kwa hiyo mimi ninawaomba Watanzania, kwa wale watu ambao wanahama na kwenda ndani ya miaka hiyo hiyo, hajawaeleza sababu mahususi, labda amefukuzwa na chama chake, labda kuna changamoto gani, anakwambia mimi naunga mkono. Umekatazwa, uliwahi kusema unaunga mkono ukafukuzwa? Hapana. Basi Watanzania tusikubali kuchezewa. Tunachohitaji ni maendeleo, na pesa hizo tunawajibika sisi kama Watanzania kuzilinda kwa kukataa michezo ya kisiasa kufanyika.
Swali langu la kwanza hujalijibu kwamba je, unapinga vitendo hivi kwa sababu wengi wanatoka upande wenu kwenda upande wa chama tawala, au hata ingekuwa kwamba wanatoka chama tawala kuja kwenu ungepinga vile vile?
Mimi
Ninapinga kwa sababu pesa za Watanzania hazitumiki ipasavyo. Kwa sababu kama tunachotaka sasa ni tunabana matumizi kwa maendeleo ya wananchi. Leo matumizi hayo tunasema na bana hela tunazosema tunazilinda, tunazinyang'anya mifukoni mwa mafisadi, tunazitumia kwa ajili ya uchaguzi. Ina maana sio kazi hasa ambayo inabidi ifanyike. Kazi ni kwamba ungekuwa unabana matumizi, unapinga mafisadi wasiendelee kufanya wizi ili tupate maendeleo, sio kuturudisha kwenye uchaguzi.
Mheshimiwa, swali langu ni kwamba nataka nifahamu kwa kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano, una kipi cha kuzungumzia?
Kwa kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano, naomba niseme tu kwamba kuna mambo ya msingi ambayo pamoja na kwamba yanaonekana ukitamka ni ugomvi, lakini tatizo tulilonalo kubwa ni ukandamizaji mkubwa wa demokrasia, watu kunyimwa uhuru wa kuzungumza, swala la uwajibishaji viongozi kuwa ni hatari kuliko kuwa kwa faida ya nchi. Tawapa mfano ya mwanafunzi aliyepiga picha selfie kwenye jengo la mabweni ya chuo kikuu ya UG. Mwanafunzi huyu amekamatwa akawekwa ndani. Ungetegemea watu ambao ni hapa kazi tu, watu ambao hatutaki ufisadi, watu ambao tunataka kazi ifanyike kama tulivyokubaliana, ikawachunguze watu waliojenga. Je, simenti ilikuwa na uwiano sawa au walituibia simenti? Kwa sababu ile picha ni kitendo cha kudai watu wawajibishwe, sio tunatafsiri kama kitendo cha kudhalilishwa badala ya kitendo cha kufanya tuone mapungufu tulionayo ili tujirekebishe. Sasa kama serikali itakuwa wakali, hawataki watu waseme mapungufu yaliyopo, maana yake ni kwamba watu watahujumu nchi, watu watafanya ufisadi, majengo yatajengwa ya kuanguka kesho yake, hakuna atakayesema, na badala yake na baadaye majengo yale yataanguka na wahusika hawajachukuliwa hatua. Kwa tunataka tuiaminishe kwamba serikali hii haina ufisadi.
Lakini ukitaka kuiaminisha kwamba serikali hii haina ufisadi, je, sauti za watu wanaopiga kelele kwamba kuna hujuma moja, kuna hujuma mbili, kuna hujuma tatu zinaheshimiwa? Mambo yanafanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda njia tunayoitaka. Kwa hiyo kama ukitaka nchi ambayo watu wake wanaheshimu rasilimali za nchi, ni viongozi na utawala husika kuwa na mapenzi, kutaka swala la uwajibikaji, swala la uwajibikaji, swala la uwazi kuwa ndani ya mioyo yao, kutamani vile vitu ambavyo jamii inaruhusiwa kuvifanya, swala ambalo kuwa na uhuru wa taarifa mbalimbali ili uwajibishaji uweze kufanyika. Lakini swala la kuwajibishana kutoka juu kuja chini, watu wanaweza kusema wanaonewa, watu wanaweza kusema hakuna haki, watu wanaweza inawezekana ni siasa tu. Lakini kama wananchi wenyewe wakijionea matatizo na kuyasema, basi tutafika mahala pazuri zaidi. Kwa mimi ninaunga mkono na nimekuwa nikiunga mkono hata kipindi nikiwa mbunge, siku za kwanza kabisa nilikuwa na matumaini kweli na awamu hii, uongo mbaya. Nilikuwa na matumaini makubwa kweli kwamba sasa uonevu utapungua. Lakini sasa hakuna uonevu ambao unafanyika hata kwa wananchi tu, kutokana na nguvu ambazo watu wamepewa. Watu wananyanyasa wananchi vibaya mno. Kumekuwa na kufinya taarifa za uozo usisemekane, kana kwamba kuficha tatizo kama ndio tunaondoa tatizo. Lakini tukiacha haya matatizo yakaonekana, yakasemwa, swala hilo linaondoa na tunajenga tabia mpya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tuna wajibu, serikali ina wajibu ya kukubali kuwajibishwa, serikali ina wajibu ya kukubali sheria nzuri ziweze kutengenezwa ili tuwe na mifumo imara, mifumo itakayosimamia demokrasia kweli, mifumo itakayosimamia kwamba ufisadi haukubaliki ndani ya Tanzania. Isiyo kwamba ni awamu kwamba huyu amekuja kapiga kelele kuhusu ufisadi, lakini hatujatengeneza mfumo ambayo inauondosha kabisa ufisadi ndani ya jamii yetu.
Kwani kuna swali lingine nataka yani utamke wazi kwamba je, uko tayari kweli umedhamiria kushauriana na hao wanasheria, kwa sababu tunao uchaguzi ameshatangaza ni Januari 13, ni muda mfupi. Kama kweli umedhamiria au ulikuwa unajaribu.
Niseme tu kwamba mimi wazo hili sijalipata leo. Ni wazo ambalo nimekuwa nikifikiria kwa muda wa mrefu wa siku nyingi. Nimemshaurisha mpaka Jenerali Ulimwengu ambaye ni mwanasheria sasa. Tumekutana Afrika Kusini kwenye mkutano ambao mimi nilialikwa kama mzungumzaji na nikampa kile ambacho mimi nakiona, mtazamo wangu. Tukashauriana kwa maana ya kisheria, na hata jana tumeendelea kufanya mashauriano na watu wanasheria wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kupata ushauri wa kisheria. Hatujapata kabisa nafasi iko wapi hapa ya kushughulikia, lakini ni swala ambalo tunaendelea nalo.
Mheshimiwa, hujajibu la kwangu. Vipi jitihada zinazofanywa na serikali umejibu?
Nimejibu kwamba pamoja na hizo, lakini kama mfano hela imeokolewa, serikali kaongezea hela, kwa sababu tusidanganyike kwamba ile hela ndio iliyotumika peke yake, wakajenga ile mabweni. Sasa swala zima la uwajibikaji tunalikataa. Maana yake ni kwamba tunaweka nguvu, baadaye tunakuja kuzibomoa wenyewe. Kwa hiyo pamoja na hizi jitihada, lakini lazima tukubali swala la uwazi, swala la uwajibikaji uwe katika mioyo na sehemu ya utawala wa uongozi huu.
Swali la mwisho Mheshimiwa. Chadema imetangaza nia yake ya kususia uchaguzi uliotangazwa kuanza kufanyika Januari. Je, unahisi ni njia sahihi ya kutokwenda kwenye uchaguzi? Je, hakuna njia mbadala ya kuweza kushiriki uchaguzi?
Mimi niseme ukweli kwamba ukiangalia uchaguzi uliopita kiukweli umekuwa ni uchaguzi ambao haukuwa mzuri, kwamba watu wana kwa tuhuma zilizopo na ushahidi ambao Joshua Nassari alikusanya kwa madiwani wake, wanatuhumiwa kwa kununuliwa ili kuweza kupata nafasi za kugombea. Alafu bado nguvu kubwa inatumika kuhakikisha ya kwamba bado chama tawala inashinda katika lile eneo. Maeneo ya Arumeru, wakala anazuiwa kuingia mpaka saa 5 asubuhi. Vituo vinafunguliwa mapema saa 12 asubuhi. Ndani ya hayo masaa 6, nani alikuwa kwenye kituo na kuangalizia hizo kura? Tume ya Haki za Binadamu imetoa tamko Ikasema kwamba kumekuwa na vitendo visivyoashiria amani ndani ya nchi, vya uvunjifu wa haki za binadamu. Tume ya Haki za Binadamu imesema kutokana na uchaguzi tuliokuwa nao wa marudio wa madiwani, ni vitu ambavyo pamoja na Tume ya Haki za Binadamu kusema bado havijafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi naunga mkono hiyo kauli kwa maana moja, kwa hichi nilichokizungumza leo, kwamba ni bora kususia tukaua hii nguvu ya kushindana hii ya kisiasa hii. Inawezekana ikapunguza nguvu zingine za kuendelea kudai na kushawishi watu kuhama, kwa walau kwa huu muda tukalinda hela zetu. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kushawishiana vizuri, muda mzuri ni 2019 ambao kikatiba hautatuingiza kwenye uchaguzi, tutasubiri mpaka 2020.
Asante.
Asante. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Halo ndio.
Oli? Na hiyo nyingine ya binafsi pia nayo.
Ndio.